Unajua sukari ni ugonjwa ambao unaletwa na vitu tofauti tofauti, lakini pia unamjia mtu wa aina tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Kuna mwingine ni mwembamba, mwingine ni mnene.
Mm. Mm.
Mwingine unakuta kwanza sukari na pressure ni marafiki.
Mhm.
Na unakuta sukari mara nyingi inaenda ina affect pressure kwa sababu unakuta sasa pressure, damu, mzunguko wa damu inabidi upambane kuweka ile sukari ya kwenye mzunguko iwe level.
Mm. Mm.
Ina affect.
Mm.
Sasa inavyo affect inaenda kusinyaisha mishipa ya damu. Na ile mishipa ya damu ikiwa strong, imara, mzunguko ukawa sawa, ndo tunategemea itasimama na mtu ataperform vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hiyo pia inaangalia kwa mtu ambaye mwili wake uzito mkubwa.
Mhm. Mm.
Unakuta mtu una sukari imeenda imepelekea umegain weight kwa wingi.
Mhm.
Performance automatic imeenda imedrop. Sio wote, kuna wengine wana sukari wako wembamba, kuna wengine wamepata hiyo changamoto wamejitambua wanafanya mazoezi.
Mm. Mm. Mhm.
Sawa. Na kuna mwingine ameshapitia kila hatua ya kufanya, amefanya mazoezi, amefanya hili, lakini kutokana na muda wa ile sukari amekaa nayo muda mrefu, anakuta kule chini kumekuwa affected.
Mm. Mm. Okay.
Hawa wanatibika na inarudi kuwa sawa. Na wengi wao wanawapokea kwa sababu sukari automatic inaenda kuharibu ile mishipa ya damu, inasinyaisha.
Mm. Mm. Mm.
Wanatibika vizuri na wanarudi kuperform kama kawaida, kama awali.
Mm.
Na hii pia hulingana na umri wa mtu. Mwingine sukari imemjia ujanani, mwingine uzeeni.
Mm.
Lakini kwa mazoezi na tiba ambazo anaweza akapatiwa, anarudi kuwa sawa, anaperform kama kawaida.
Na kwa mtu wa kike pia naye akiwa na sukari, hasa kwa mama, nao pia inaathiri huko.
Ehe, ndio maana nikasema hii ni issue ya vichochezi ama hormone.
Mm. Mm.
Kinachoenda kuafektika pale ni uzalishaji wa vile vichochezi wa mfumo husika.
Mm.
Unakuta ile hisia inaondoka kwa sababu damu sasa inabidi iwe inafanya kazi kushusha ile sukari iliyozalishwa kwenye mzunguko wa damu.
Mm. Mm.
Inashindwa, mwili unakuwa disturbed.
Mm.
Stress hormone inakuwa juu, estrogen hormone kwa mwanamke inashindwa kuzalishwa, na ile ndio hormone ya kike tunategemea mtu apate hamu, na ile hamu iende ipelekee lile eneo kuwa nyevunyevu ama ute.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa unakuta mtu hisia hapati.
Mm.
Kama hisia hapati, hakuna ule uteute. Ukimfanya anapata maumivu, unakuta hata ile stimu inakata pia.
Mm. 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 Kata pia. Na ule ute unaletwa na nini sasa?
Ule ute ni hormone zikiwa sawa.
Mm.
Kuna gland inaitwa Bartholin gland.
Mm.
Ile ni specific kwa ajili ya kuzalisha ute kwenye lile eneo.
Mm.
Unakuta ukishagusa tu yale maeneo au psychologically ikiwa tayari upo tayari kwa tendo, kule chini kuna kuwa wet kwa sababu kila kitu kwenye mwili viko sawa, hormones zimekuwa balanced.
Mm. Mm. Mm.
Lakini zikishakuwa disturbed tu, ule unyevunyevu unaondoka, ukavu unatokea automatic. Ukifanya utapata maumivu kwa sababu inakuwa kuna mchubuano, utapelekea hiyo misuguano na michubuko, madhara mengine yatatokea, magonjwa mengine nyemelezi.
Mm. Mm. Okay.
Lakini ute unarudi bwana.
Mhm. Yaani ute ute unarudi, ute ute unarudi.
Ute papa ute unarudi na unakuwa vizuri.
Sasa kuna wale ambao hawaendi bila kutumia vilainishi. Ina maana sio sahihi kiafya zaidi.
Kuna hii KY gel.
Mm.
KY zipo vilainishi ambavyo ni salama.
Sasa ile mara nyingi ukitaja watu wanajua wanazungumzia masuala yale ya uhuni yale.
No, hata mbele KY inatumika.
Eh. Ah, okay.
Ehe. Na kwa nini inafikia mpaka mtu anatumia ile?
Mm.
Ni kwamba ule uwezo sasa wa mwili wenyewe, binafsi ya mwili wenyewe kuzalisha ute unakosekana.
Mm. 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 Mm.
Sasa wewe unaenda unatibu matokeo badala ya kutibu chanzo.
Mhm.
Machanzo ni hizi hormone imbalance.
Mm.
Tibu hormone, automatic ute utatokea, lakini wewe unadili na haya matokeo.
Mm.
Unapaka ute, unafanya, baadaye tunarudi kuwa mkavu vile vile.
Mm. Mm. Kwa hiyo unatakiwa utafute ute endelevu.
Inakuwa kama ute endelevu. Repair hormone zako, unatumia tiba yako ambayo unakuta labda ni wiki, ni mwezi, lakini ni suluhisho la kudumu.
Mm. Mm. Suluhisho la kudumu. Ase.
Kuliko kung'ang'ana na ute artificial.
Mhm. Kuna watu wanauza ute hatu unasikia hiyo anafanya hivi.
Ute papa ute.
Jamani, sio sawa kiafya nadhani yale maote ya kuuza kwa nje.
Ya, sio sawa.
Sio sawa kiafya kiufupi. Kwa hiyo watu waache kutumia.
Zipo ambazo ni salama na zipo ambazo unaenda unaua kabisa hata ule uwezo wa kuja kuzalisha baadaye ukitumia hizo hormone replacement.
Mm. Na mwanaume atumie nini ili awe na shahawa za kutosha?
Mwanaume sasa tuna ndio maana wengine nawauliza ulipima tezi dume?
Mm. Mhm.
Tuangalie. Una changamoto yoyote nyingine ambayo inapelekea ku stress hii mfumo wa uzazi?
Mm.
Hapana. Unapata hali ya kukojoa mara kwa mara ama kukojoa kuhisi mkojo hujaumaliza?
Mm.
Hapana. Magoti yanauma? Hapana. Kiuno kinauma? Hapana. Huu unajua tu automatic ni
Mm.